Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake wote kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Allah Azza wa Jalla kwa kutujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kuidiriki siku ya leo, siku ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa hamu. Kuidiriki siku ya leo si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna usemi unaosema ana asha wa anta tasha wallahu yaf'alu ma yasha'u. Mimi ninaweza kutaka jambo na wewe pia unaweza ukataka jambo, lakini Allah Azza wa Jalla akafanya yale anayoyataka. Sasa wewe mwanadamu ukiona umeweka mipango yako sawa sawa, kisha na ile mipango ikafanikiwa, jua kwamba mipango yako wewe imeafikiana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili pia lafaa kumshukuria kwalo Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tukio litakalofanyika leo hivi punde ni dua, na sisi sote twafahamu umuhimu wa dua, na kuna wengine walikuwa ni wahanga wa matatizo mbalimbali, lakini kwa sababu ya kuhudhuria kwao katika majlisi za uombaji wa dua, hivi leo wamefanikiwa na wanaishi maisha ya faraja. Mimi na wewe ambao bado tuko kwenye foleni, tusikate tamaa. Faraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko karibu, kwa sababu yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Makana lillahi an yaftaha li'abdihi baba duai wa yaghliqa anhu baba alijaba. Sio sifa ya Mwenyezi Mungu kufungua mlango wa kuwataka watu waombe dua Theni ule mlango wa majibu aufunge. Mwenyezi Mungu hachezeani shere na waja wake, sio sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoufungua mlango wa kututaka sisi tumuombe yeye, pia mlango wa majibu nao akauacha wazi. Aliposema uduuni, kisha akasema astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Na sisi tuko hapa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumuomba, na sisi tunataraji atatekeleza kile alichotuahidi cha kutujibu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Siku ya leo ndiyo siku ambayo tunaisoma ile dua inayoitwa Duaul Basmala, dua ya basmala. Hili neno basmala ni kifupi cha Bismillahir Rahmanir Rahim. Pakitamkwa basmala, kirefu chake ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kama vile mtu aseme alhauqala, ni kifupi cha la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo ukisema alhauqala, kirefu chake sasa ni la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo tunaposema duaul basmala, maana yake ni dua ya bismillahir rahmanir rahim. Dua hii mushtaqu min bismillahir rahmanir rahim, imenyambuliwa kutoka kwenye bismillahir rahmanir rahim. Wasemaji na watafiti na waliofanya majaribio wanasema dua hii ukiisoma juu ya mlima ukiwa una nia safi na ukiwa una ikhlasi, ukiwa na nia ya kweli ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, dua hii inaweza ikausambaza mlima. Wafanyao utafiti, wafanyao majaribio, namna walivyoichunguza bismillahir rahmanir rahim, wakasema ukiisoma kwa nia ya dhati, kwa nia ya kweli ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ukasoma kwa ikhlasi, yani wewe ukawa ni clear kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, wanasema lau utaisoma juu ya mlima, mlima unaweza ukasambaa biidhnillahi tabaraka wa taala. Wanasema albasmalatu mujlibatun kathiratu min alhasanat. Bismillahi hii ikitumika vizuri ina uwezo wa kuvuta mema mengi, ina uwezo wa kuvuta kheri nyingi. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala li Abi Huraira, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumwambia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia ya Aba Huraira, ewe Abu Huraira, idha tawadha'ata, pindi utakapotawadha. Na mimi nataka uichukue hiyo, kila unapotaka kwenda kuswali umetawadha, ichukue hiyo. Mtume yuwamwambia Aba Huraira, ya Aba Huraira, idha tawadha'ata, pindi unapotaka kutawadha, faqul bismillahir rahmanir rahim, sema bismillahir rahmanir rahim, fa inna hafadhataka la tastarihu an taktuba laka alhasanat hatta tafrugha, hakika wale malaika waliowakilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja hapa alipo anao malaika ambao wamewakilishwa na Allah, malaika wa kulia na malaika wa kushoto, mwenye kuandika mambo ya kheri na mwenye kuandika mambo mabaya. Sasa Mtume wamwambia Aba Huraira, unapotaka kutawadha sema bismillahir rahmanir rahim, fa inna hafadhataka, hakika malaika wako wenye kuhifadhi matendo mema, La tastarihu an taktuba laka alhasanati hatta tafrugha, huwa hawapumziki kukuandikia mambo mazuri mpaka utakapomaliza kuisema bismillahir rahmanir rahim. Sasa ikiwa umekaa umejikunja umejipinda, unaisoma mara 300, unaisoma mara 786, unaisoma mara 1000, yani wale malaika wenye kukuandikia matendo mema, wenye kukuandikia mazuri, huwa hawapumziki mpaka pale utakapomaliza. Sasa leo hapa sisi tunasoma dua il basmala, dua inayotokana na bismillahir rahmanir rahim. Yani kuanzia tutakapoisoma jua kwamba tunaandikiwa mazuri na malaika mpaka tutakapomaliza, kwa sababu dua yenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni bismillahir rahmanir rahim. Ni kuonjesheni japo kwa mukhtasar. Dua hii inafunguliwa, Allahumma inni as'aluka bi'azamati bismillahir rahmanir rahim. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba wewe kwa ukubwa wa bismillahir rahmanir rahim. Hapo tayari umekushaitamka wewe. Wa as'aluka bijalali bismillahir rahmanir rahim, na nakuomba kwa utukufu wa bismillahir rahmanir rahim. Tayari imekushatamkwa na wewe unaitikia amini, unashirikiana na mimi katika kuitamka hii bismillahir rahmanir rahim. Lakini pia unasema wa as'aluka bijamali bismillahir rahmanir rahim, na nakuomba kwa uzuri wa bismillahir rahmanir rahim. Wa as'aluka bikamali bismillahir rahmanir rahim, na nakuomba kwa ukamilifu wa bismillahir rahmanir rahim. Wa as'aluka bifadhaili bismillahir rahmanir rahim, na nakuomba kwa ubora wa bismillahir rahmanir rahim. Wa as'aluka bi asrari bismillahir rahmanir rahim, na nakuomba kwa siri nyingi zilizoko katika bismillahir rahmanir rahim. Yani tunakwenda hivyo mpaka mwisho wa dua. Sasa tutakapokuwa kwenye hali hiyo, wale malaika wenye kuhifadhi matendo yetu hawapumziki kutuandikia mazuri, hawapumziki kutuandikia kheri mpaka pale tutakapomaliza kikao chetu cha kusoma bismillahir rahmanir rahim. Ndio maana wanawazuoni hii bismillahi hawakuiacha hivi hivi, wakaipatia dua nzima inayoitwa duaul basmalati liqada'il hawaiji, dua ya bismillahir rahmanir rahim kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukidhie haja. Hii dua imeandaliwa kwa kazi hiyo. Sasa wapo ambao wamekuja hapa lengo lao ni kumuomba Allah wakidhiwe haja zao za kuponywa maradhi, na wataponywa, tusemeni amin. Lakini kuna wengine wamekuja hapa kwa ajili ya kumuomba Allah wakidhiwe haja zao za kibiashara, na Mwenyezi Mungu anakwenda kuwatengenezea biashara zao kupitia duaul basmala, tusemeni amin. Wapo ambao wameharibikiwa uchumi, wameharibikiwa mahusiano, wameharibikiwa kazi, lakini mimi naamini wakishiriki vizuri kupitia duaul basmala, Mwenyezi Mungu anakwenda kurekebisha kazi zao, tusemeni amin. Hii ndiyo kazi itafanyika leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume akaendelea kumwambia Abu Huraira, akamwambia wa idha ghashaita ahlaka, na utakapotaka kumwingilia mkeo, faqul bismillahir rahmanir rahim, sema bismillahir rahmanir rahim. Na sidhani kama watu wanafanya hivyo, lakini haya ndio mafundisho. Yaani bismillahir rahmanir rahim inatumika mpaka unapotaka kustarehe wewe na mke wako. Fa inna hafadhataka, hakika wale malaika wenye kuhifadhi matendo yako, taktubu lakal hasanati, ukiisema wakati ule unapotaka kumwingilia mkeo, watakuandikia mambo mazuri, hata taghtasila minal janaba, mpaka pale utakapooga janaba. Lakini sio ukafanye kwenye zinaa. Kwenye zinaa utaandikiwa maovu wewe mpaka pale utakapotubia.
Lakini hii ni katika ndoa. Yaani ukishiriki na mkeo tendo la ndoa umemaliza, lakini wakati unapotaka kushiriki ukasema bismillahir rahmanir rahim, basi malaika wanakuandikia mema, wanakuandikia mazuri mpaka utakapooga janaba. Sasa ukilala na jamaa na janaba unaoga alfajiri, utaandikiwa mpaka hiyo alfajiri. Ndio maana wanawazuoni hawakuiacha hii bismillahir rahmanir rahim, wakaipatia dua nzima inayoitwa duaul basmalati liqada'il hawaij. Lakini pia falitiyanu bilbasmalati fi mawatini kathira, kuleta bismillah katika maeneo mengi. La taj'alu lishaitani tariqan wala sabilan lilhudhuri au aljulusi fi dhalika almawtin. Jambo hilo linamnyima shaitani fursa ya kuhudhuria kwenye kikao hicho. Yaani ukitamka bismillahir rahmanir rahim sehemu fulani uliokaa wewe, basi shaitani hapati sababu wala hapati njia ya kuhudhuria katika eneo lile, anakimbia vibaya kweli kweli. Kwa mfano leo hapa tutakapoanza kuisoma dua il-basmala, shaitani hatokuwa na fursa na njia ya kubakia hapa. Mwenye shaitani atapiga makelele na yule shaitani atakimbia vibaya sana, kwa sababu huwa haimruhusu hii bismillahir rahmanir rahim shaitani kukaa mahala, wala haimpi njia ya kuweza kukaa sehemu ile. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tukufu akasema, idha dakhaltum buyutakum, pindi mnapotaka kuingia kwenye majumba yenu, fasallimu ala ahliha, kwanza kabisa wasalimieni watu waliomo kwenye majumba hayo. Wa idha ta'imtum, na mnapotaka kula, fadhkuru smallah, basi litajeni jina la Allah, yani semeni bismillahir rahmanir rahim pindi mnapotaka kula. Fa inna ahadakum idha sallama hina yadkhulu baitahu, hakika mmoja wenu anapotoa salamu pale anapoingia kwenye nyumba yake, wa dhakara smallahi ta'ala, na akalitaja jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, ala ta'amihi, mbele ya chakula chake pale anapotaka kula. Qala shaitanu, shaitani pale pale huwa anasema li ashabihi, kuwaambia jamaa zake, la mabita lakum hahuna wala ashaa, nyinyi wafuasi wangu leo hamna nafasi ya kulala hapa, hii nyumba hailaliki hapa, hapalaliki, na wala hamna fursa ya kula chakula cha usiku nyinyi, kwa sababu huyu anayetaka kula kapiga bismillahir rahmanir rahim. Kwanza alipotaka kuingia nyumbani kwake katoa salamu, lakini alipotaka kula amepiga bismillahir rahmanir rahim. La mabita lakum hahuna wala asha, nyinyi hamna fursa ya kulala katika nyumba hii na wala hamna fursa ya kula chakula katika familia hii. Lakini kinyume chake Mtume anasema wa idha lam yusallim ahadukum, pindi mmoja wenu anapoingia nyumbani kwake ikawa hakutoa salamu, wa lam yadhkur isma Allah ta'ala, na ikawa hakulitaja jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, ala ta'amihi, mbele ya chakula chake, yani pale anapotaka kula chakula, qala shaitani, shaitani husema adraktumul mabita wal asha, nyinyi wafuasi wangu mmepata mahala pa kulala, lakini mmepata fursa ya kula. Hakuna haja ya kuhangaika, mtalala hapa na mtakula hapa. Mahalu shahidi napopakusudia mimi, hii bismillah inamfukuza shetani, na ikiwa inamfukuza shetani hivyo hivyo inafukuza wachawi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndio maana nikasema hii leo ni vizuri zaidi kupata ule waraka ulioandikwa dua nzima ambayo inaitwa ni dua ul-basmala, kwa sababu ukiupata huo waraka unafukuza mashaitani nyumbani kwako, unawafukuza wachawi nyumbani kwako, unafukuza mashaitani katika eneo lako la biashara, unawafukuza wachawi katika eneo lako la biashara au kwenye nyumba yako. Na huu waraka wa dua el-basmala leo tumeuandaa hapa, kila mmoja ataupata, lakini kwa sadaka maalum. Tusemeni insha Allah. Kuna mambo mengine ni kwa sadaka. Yaani mmechukua kombe la albasmala mwezi mzima bure, mmechukua kombe hilo la albasmala kila Ijumaa linatolewa, lilikuwa Jumamosi na Jumapili lilikuwa likitolewa bure.
Lakini pia mumefanyiwa operation ya kisisina bure. Sasa huu waraka atakuchangia yule aliyehangaika kuandika na kusomea na kuutoa, ushindwe kutoa sadaka, unataka ufanywe nini? Bure ghali. Wakati mwingine bure si nzuri. Sasa mimi ninachotaka kukieleza hapa, albasmala unapoileta mahala popote haimruhusu sheitani kupata fursa ya kuwepo mahala pale. Na kama sheitani hapewi ruhusa ya kuwepo mahala pale, kadhalika mchawi hawezi kusogea sehemu hiyo. Ndio maana wanawazuoni wakatuambia baada ya kuwa wamefanya utafiti na majaribio, wakasema mandawama ala qiraatiha, yoyote atakayedumu kuisoma bismillahir rahmanir rahim mara 150 kula yaumin sabahan wa masaa, akafanya hivyo kila siku asubuhi na jioni, ruziqal haibatu inda aluluwi wasufuli, mtu huyo ataruzukiwa heshima, watu watakuwa wanamheshimu, yani ataruzukiwa shakhsia, personality mbele ya watu wenye vyeo na wasiokuwa na vyeo, watukufu na wasiokuwa watukufu, wakubwa na wadogo, watamheshimu kwa kuisoma tu bismillahir rahmanir rahim kila siku mara 150 asubuhi na jioni. Wewe unashindwa kuchukua tasbihi yako, umekaa mahala pa faraghani, unasema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, unahesabu mara 150. Unafanya hivyo kila siku kabla hujatoka. Ni jambo jepesi sana. Mwenyezi Mungu anakuruzuku haiba, personality, shakhsia. Unakuwa muadhamu inda nas, muhtaramu inda nas, unaheshimiwa, unatukuzwa mbele za watu. Sasa wanawazuoni walipoona faida hii, wakaitengeneza dua nzima inayoitwa duaul basmalati liqada'il hawaiji, dua ya albasmala kwa ajili ya kukidhi haja. Na ndivyo hivyo hivyo ukiandika hii duaul basmala, ukiandika kwenye waraka, ukaweka kwenye gari yako, ukaweka kwenye nyumba yako, ukaweka kwenye biashara yako, basi wallahi ile gari itaheshimiwa, itathaminiwa, nyumba itaheshimiwa, itathaminiwa, na baraka zitakithiri humo. Biashara yako itatukuka na itavuta kheri zilizoko mbali, mashariki, magharibi. Hii dua albasmala ukiandika vizuri kwenye waraka ukawa nayo, ni amana, ni hazina, inatatua changamoto nyingi biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia wanawazuoni waliofanya utafiti na majaribio wakasema, mandawama ala qiraatiha, yoyote atakayedumu kuisoma bismillahir rahmanir rahim mara 786. Kwa nini mara 786? Kwa sababu idadi ya bismillahir rahmanir rahim, idadi yake, yani ukiangalia ile be na sin na mim na alifu na lamu na he, yani ile bismillahir rahmanir rahim ukiziangalia zile herufi zake ukapiga hesabu ya jumla kubwa unapata 786. Hii ndio idadi kubwa ya bismillahir rahmanir rahim. Sasa wataalamu wanasema mandawama ala qiraatiha, yoyote atakayedumu kuisoma hii bismillahir rahmanir rahim mara 786 limuddati sab'ati ayami, kwa muda wa siku 7 mutawaliyati, tena zile zikawa ni zenye kufuatana, ala niyati jalbil khairi, akaisoma kwa nia ya kuvuta kheri. Kama wewe ni mfanyabiashara ukaisoma kwa nia ya kuvuta biashara, uvute wateja. Yaani wewe ni binti hujaolewa, wataka uolewe, unaisoma kwa nia ya kuvuta wachumba. Lakini wewe ni mke umeolewa au ni mume, unaisoma kwa nia ya kuvuta kheri katika mahusiano. Ala niyati jalbil khairi, unaisoma kwa nia ya kuvuta kheri, au dafu shari, au kwa nia ya kuondosha shari. Unaondosha shari katika biashara yako, katika nyumba yako, unaondosha shari katika ndoa yako, unaondosha shari kwenye mahusiano yako, unaondosha shari kwenye kazi zako.
Sasa wataalamu wanasema ukifanya hivyo tuqdha hajatuhu biidhnillahi tabaraka taala, mtu huyo atakidhiwa haja zake pale pale kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ni bismillahir rahmanir rahim peke yake, sikuambii ukiisoma na dua yake, Allahumma inni as'aluka bi'azamati bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bijalali bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bijamali bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bikamali bismillahir rahmanir rahim. Ukaenda hivyo mpaka mwisho, ukaisoma, utapata kheri ngapi wewe? Na ukabahatikiwa kuupata waraka wake ukawa nao, maanake ni kama golding, kama dhahabu ule waraka wa albasmala umeandikwa kwa utaratibu wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kheri ngapi utazichuma wewe biidhnillahi tabaraka wa taala kupitia albasmala? Lakini pia tunaambiwa man dawama ala qiraatihi inda naumi, yoyote atakayedumu kuisoma bismillahir rahmanir rahim wakati wa kulala mara 21, amanahu Allahu fi tilka lailati minashaitani rajim, Mwenyezi Mungu atamkinga mtu huyo kutokana na shaitani, wa minasirqa, na atamkinga kutokana na wachawi, wa min mauti lfajati, na atamwepusha na kile kifo cha ghafla. Kifo cha ghafla huwa kinalaumiwa sana, maana yake hata hujakamilisha mambo yako wala haujatoa usia. Wayadfau anhu kulla albala, na Mwenyezi Mungu atamuondolea kila aina ya mabalaa. Kuisoma mara ngapi? Mara 21 wakati ule wa kulala. Nisikilizeni, hii nakupeni faida itakayokusaidieni. Hii ni faida kubwa itakayokusaidieni. Soma mara 21 wakati wa kulala, huwa unafanya hivyo. Ukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu kwanza anakukinga na wachawi, Mwenyezi Mungu anakukinga na mashaitani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukinga na wizi. Wapo watu wanakuja hapa tu, nimekuta mimi nimebomolewa, kimechukuliwa kila kitu ndani. Ukiisoma hii unakingwa na wezi wewe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha na kile kifo cha ghafla na anakuondolea aina zote za mabalaa ukiisoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa sikuambii ikiwa utaipata dua yake nzima nzima, ima we mwenyewe ukawa unaisoma au umepata ule waraka ukawa nao ndani ya nyumba yako. Cha kwanza unakuwa umetengeneza kinga, lakini pili unakuwa umejikinga na wezi, hawawezi kuiba. Lakini pia Mwenyezi Mungu ataiondoshea nyumba yako au eneo lako la biashara na aina zote za mabalaa ukiipata hii albasmala nzima. Lakini pia tunaambiwa man qara'aha ala ayi waja'in, yoyote atakayeisoma hii bismillahi kuusomea ugonjwa wa aina yoyote. Maana kuna baadhi ya watu huwa wanaumwa, ukasomea ugonjwa wa aina yoyote, una maumivu ya aina yoyote kwenye mwili wako, ukasomea bismillahir rahmanir rahim. Tena tunaambiwa mara 100, ufanye hivyo mara 100, limudati thalathati ayami, kwa muda wa siku 3 ufanye hivyo, siku chache kabisa hivi. Sasa tunaambiwa zala alwaja'u biidhnillahi tabaraka wa taala, ule ugonjwa utaondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaumwa kifua, we mshike hapa kifuani, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Una tasbihi ya 100, yani wewe hesabu 100, maumivu yanaondoka. Anaumwa kichwa, msome bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillah mara 100, kichwa kitapoa. Hii ni faida na kupeni hii, mkafanye majumbani mwenu. Najua kwamba mkitaka bismillah wengine si wasomi, mkitaka dua albasmala inahitaji uwe msomi pia. Yaani uende kwa ule mtiririko, Allahumma inni as'aluka bi'azamati bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bijalali bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bijamali bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bikamali bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bihaibati bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bithanai bismillahir rahmanir rahim wa as'aluka bi asrari bismillahir rahmanir rahim.
Inaweza ikakushinda hiyo. Chukua tu bismillah yenyewe, msomee mtu, somea kwa ajili ya matatizo yako, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Lakini leo tunaamua sasa kukurahisishieni kwa wale ambao hamwezi kusoma, hamwezi kuandika, tumeuandaa huu waraka, utatolewa lakini kwa sadaka maalum. Hauwezi kutolewa bure tu, kwa wale ambao watakaothamini jambo. Lakini pia kuna njia nyingine tunaambiwa, man qara'aha, atakayeisoma bismillahir rahmanir rahim mara 786, na hii mara 786 ndio idadi ya bismillahir rahmanir rahim, ndio idadi yake. Mtoto kama analia kambembeleze nje. Mtoto wako kama analia mbembeleze nje, ili tuendelee na semina vizuri. Akishanyamaza utarudi. Kwa hiyo ukisoma mara 786 unasomea kikombe chenye maji, girasi yenye maji, halafu unamnywesha yule unayetaka akupende. Unamnywesha anayetaka. Ichukueni hiyo kina mama, wanywesheni waume zenu. Soma hata unaweza ukaisomea hata juisi, hata chai, isomee bismillahir rahmanir rahim 786. Halafu kwa nia ya kwamba fulani ibn fulani anipende mimi, atengeneze mara 786. Fanya hivyo utapendwa. Lakini pia ukimsomea mjinga ambaye haelewi masomo, ufahamu wake ni mgumu, hafahamu masomo, ukamnywesha kwa muda wa siku 7, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku ufahamu na ujinga wake utaondoka biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunaambiwa man kataba, atakayeiandika bismillahi fi waraka, kwenye karatasi, akaiandika kwenye karatasi, wadafanaha fi zar'i, akaizika kwenye shamba lake. Wapo watu wanalalamika wanalima lakini hawapati. Akhsaba dhalika zar'u, lile shamba litarutubika na litatoa mazao. Wa hufidha min jamii afati, na litahifadhiwa kutokana na maafa yote, iwe ni ndege, iwe ni mchwa, iwe ni wadudu. Wa hasalat fihi albaraka, lile shamba litapata baraka. Na ndivyo hivyo hivyo ukiweka kwenye nyumba, ukaweka kwenye biashara, ukaweka eneo lako la kazi, bismillah peke yake. Sasa sikuambii duaul basmala yenyewe. Sasa kwa matukufu haya ndiyo maana wanawazuoni hawakutaka kuiacha hivi hivi duau el basmala, wakaamua sasa waipatie dua nzima inayoitwa duau el basmala, ndiyo tutakayoisoma leo. Lakini hii dua albasmala itaambatana na asmaullahi lhusna, majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kitabu cha Tayyib al-Asma. Kila tutakapokuwa tunafika mahalu duai thalatha, mahala pa kuomba dua mara tatu, itakuwa ikisomwa duaul basmala imma mara tatu au mara saba. Sehemu ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Tayyib al-Asma kwamba hapa ni mahala pa kurudia dua mara tatu, hapo ndipo itakuwa inasomwa duau el-basmala imma mara tatu au mara saba. Dua ya leo ni kubwa sana. Tayarisha moyo wako, hudhurisha moyo wako, fikra zako zote ziwe hapa, muelekee Allah kwa nia ya kweli, muelekee Allah kwa ikhlasi, na uwe na yakini na imani kwamba unakwenda kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia zoezi hili limetanguliwa na operation inayoitwa Kisisina. Wengi hawajahudhuria kwenye operation hii, na tuliifanya Ijumaa na Jumamosi bure, lakini leo itafanywa kwa sadaka kwa yule ambaye hajafanya. Maanake ukija Ijumaa tu, Ijumaa mara nyingi sio vitu sio bure, dua tu ndio utapata bure. Kwa wale ambao hawajafanya operation wataifanya kwa sadaka leo, lakini Ijumaa ya jana tuliifanya bure, Ijumaa ya juzi tabani na Jumamosi ya jana ilikuwa ni bure. Na operation hii iliendeshwa na kifaa tiba na dua. Hiki ni kifaa tiba na dua. Yaani ndani ya hiki kifaa kuna aina aina ya dawa za asili, lakini kifaa hiki kimezungushiwa nini? Kimezungushiwa dua. Wakati dua inasomwa, wewe unapitishiwa kifaa hiki, na huwa kinachachamaa kweli kweli Pindi mtu mwenye matatizo anapojiandaa, anapofika pale. Wakati mwingine mpaka kipozwe ndio kinatulia kidogo. Hiki kinaitwa ni kifaa tiba pamoja na dua. Kimeendesha operation Ijumaa ya juzi na Jumamosi ya jana. Leo anayetaka kufanyiwa atafanyiwa kwa sadaka, haitokuwa bure siku ya leo, kwa sababu tukisema tufanye bure hatuwamalize hawa watu wengi hawa. Ili kuwapunguza lazima wafanye nini? Wafanyiwe kwa sadaka. Wasipotokea ndio kheri yangu mimi sasa, maana ndio nimepumzika. Wasipotokea hii bwana, ukigusishwa wakati dua inasomwa, wallahi tunaambiwa inafanya operation mwezi mzima. Yaani wewe ukigusishwa unakaa mwezi mzima, operation inaendelea kufanyika kwenye mwili wako, kugusishwa tu mwezi mzima. Na huenda usizione athari pale pale, lakini baada al-usbu'i au usbu'aini, baada ya wiki au wiki mbili, ukaona matokeo makubwa sana. Ndio maana tunasema hii elimu ya tiba kwanza utafiti, lakini pia ufanye majaribio. Haya mawili yakikamilika ndio unapata usahihi wa tiba. Bila kuyafanya haya unaweza ukawatapeli watu. Kwa hiyo sisi tumefanya utafiti wa kifaa tiba, kinafanya kazi kweli na kinawasaidia kweli, kwa sababu ndani ya jiji la Mwanza tumekushafanya mara mbili. Katika jiji hili la Mwanza tumefanya mara mbili, mwaka jana na mwaka huu, na sidhani kama tutakuja kufanya tena. Kwa nini? Kwa sababu vifaa vyake upatikanaji wake ni mgumu sana. Sasa kama wewe ulidharau kufanya awamu hii, sidhani kama unaweza ukaja ukapata fursa hiyo. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa wale ambao hawajafanya wakidhi vigezo siku ya leo ili waweze kufanya. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Lakini nikasema kwamba mimi ninachotakiwa kukifanya ni kukupeni matibabu yaliyokamilika na sio matibabu nusu nusu. Yaani kama ni nusu ufanye wewe, lakini mimi nikupe matibabu yaliyokamilika. Kama ni nusu ifanye wewe kwa sababu ya uzembe wako na kule kudharau kwako, lakini mimi nikufanyie wewe matibabu yaliyokamilika. Ili kukamilisha matibabu, tukawa tumekuandalia Bailasani Sumaku, kilichomo kwenye kifaa tiba na dua ambacho kimefanya operation Ijumaa na Jumamosi. Kilichomo ndani ndio Bailasani Sumaku yenyewe hiyo, ambapo unatakiwa uichukue kwa sadaka ya shilingi 10,000. Ndio Bailasani Sumaku, na hiyo hiyo ndio iliyofanya operation. Kama umeona mauzauza na maruerue kupitia Bailasani Sumaku iliyoko kwenye kifaa tiba na dua, ndio hiyo hiyo ambayo imewekwa kwenye package, ambapo tumeanza kuitoa Ijumaa, tumeitoa na Jumamosi jana, leo ni siku ya mwisho kuitoa Bailasani Sumaku. Nimekuwa nikitoa mifano mizuri sana. Maana mtu anaweza akasema hivi, kama tumefanyiwa operation ya ukaguzi kupitia kifaa tiba na dua chenye Bailasani Sumaku ndani, sasa kwa nini tena tunachukua Bailasani Sumaku? Mimi nikawaeleza kwamba hebu chukulia pindi unapougua malaria, ndugu zako wakalazimika kukupeleka hospitali, ukalazwa, ukatundikiwa dripu za kwinini, ima umepigwa dripu tatu au na kuendelea hivi, kisha umepata nafuu au umepona, daktari pia anakupa vidonge vya kwinini, anakuambia nenda katumie nyumbani. Ina maana zile dripu sio tiba kamili, ndio maana unaambiwa na hivi vidonge katumie. Sasa wewe ukisema vidonge vya nini nimepigwa dripu, ukatupa, ile malaria inajitengeneza inakuja kuwa sugu. Ndivyo ilivyo, umefanya operation ya kifaa tiba na dua, lakini ni muhimu sana kuchukua Bailasani Sumaku ukaitumie Bailasani Sumaku, ndio inakwenda kumaliza matatizo yako. Ukifanya uzembe, wallahi usije kulaumu kwamba shekhe ayuwatufanyia mambo makubwa lakini mbona hatufanikiwi. Wewe mwenyewe ufanye utaratibu.
Bailasani sumaku inatumika kwa kunywa. Bailasani sumaku unaweza kuitumia kuweka kwenye maji ya vuguvugu kwa kuoga. Bailasani sumaku unaweza ukachanganya na ubani wa aina yoyote ukajifukiza. Bailasani sumaku unaweza ukatia kwenye mafuta, iwe ni ya nazi, iwe ni ya zaituni, iwe ni ya khardal, mafuta ya aina yoyote, kisha ukapaka bailasani sumaku. Bailasani sumaku unaweza ukatia kwenye maji ukadekia nyumbani kwako au katika eneo lako la biashara. Kwa nini imeitwa bailasani sumaku? Ina uwezo wa kuvuta kheri zilizoko mbali biidhnillahi tabaraka wa taala. Inavuta kheri kwenye nyumba yako, inavuta kheri katika biashara yako, inavuta kheri kwenye mwili wako. Lakini pia bailasani sumaku ina uwezo wa kuvuta matatizo na kuyanasa, kuyabatilisha na kuyaondosha. Ndio inaitwa hivyo, na ndio maana inatumika sana kwenye hii operation ya ukaguzi hii, kwa sababu ndio kazi yake. Bailasani sumaku ina uwezo wa kupambana asihiru dakhilia, na ule uchawi ulioko ndani ya mwili. Kuna uchawi unaokaa ndani ya mwili, ina uwezo wa kwenda kupambana, inaukusanya, inauvuta, inaubatilisha na kuutoa. Wengi mtashuhudia maajabu ya kushuhudia vitu vya maajabu vinatoka pamoja na bailasani sumaku. Lakini bailasani sumaku ina uwezo wa kubatilisha asihiru lkharijia, ule uchawi unaokaa nje ya mwili. Sio kila uchawi unakaa ndani ya mwili, kuna uchawi mwingine unakaa nje ya mwili, lakini wewe matatizo unayahisi ndani ya mwili wako. Bailasani sumaku ina uwezo wa kubomoa bomoa miundombinu ya wachawi iliyowekwa kwenye mwili wako, kwa sababu wachawi siku hizi wamegeuza miili ya binadamu ndiyo masanduku ya kuhifadhia uchawi wao, ndiyo kabati za kuhifadhia uchawi wao. Chukua bailasani sumaku, inakwenda kuondosha. Fanya operation, lakini baada ya operation chukua bailasani sumaku katumie, utakuja kunishukuru. Na hii ni fursa, wal fursatu la tataqarraru, na fursa haina kawaida ya kujirudia rudia. Sasa hapa mimi nina kama pisi 40 tu za bailasani sumaku kwa wale ambao hawajachukua. Na hii bailasani sumaku haina zawadi. Kuna wengine wanangojeaga siku ya Jumapili, labda shekhe atatoa dawa na nyongeza. Haina zawadi hii. Kwa sababu gani? Imenichukua taklifa kubwa mimi kuiandaa, kuiagiza, kuagiza vifaa vyake, na mwenyewe yuko hapa anangojea pesa yake ikamilike achukue. Yuko hapa, nitamtaja baadaye, sio mimi. Na ndio maana naitoa ikiwa moja tu, haina zawadi. Sasa kama wewe hukuchukua Ijumaa, hukuchukua Jumamosi, unangojea eti siku ya leo ndio uje uchukue inaambatana na zawadi. Hapana, haina zawadi, isipokuwa waraka wenyewe utajitegemea tu, waraka wa Albasmala hauna zawadi na wenyewe utajitegemea peke yake, kwa wale ambao watakaweza kutolea sadaka. Sasa mimi nina pisi hapa 40 za bailasani sumaku. Hatukuweza kuandaa nyingi kwa sababu ya ughali wake na uadimu wake, ni adimu sana. Kwa wale ambao hawajapata, hebu waje mara moja wachukue bailasani sumaku ili tuje tuingie kwenye mambo mengine insha Allah. Haina zawadi hii wala hakuna sababu ya kujichelewesha. Utakuta kumbe 40, ukiona wamejipanga safu 40 ujua ndio zimeisha. Hakuna zaidi ya 40 tena.